Takriban mwezi mmoja ulioambatana na mfungo mtukufu wa Ramadhani, wakazi mkoani Mtwara wamekuwa wakilazimika kununua kilo moja ya sukari kwa zaidi ya shilingi 3500 kutoka bei elekezi ya serikali ya shilingi 2800 kwa kilo. Hawa hapa ni baadhi ya wafanyabiashara wachache waliofanikiwa kupata kiasi cha sukari iliyopokelewa mjini Mtwara na baadhi yao kukosa.
Sukari ndio hii hapa unayoiona, na wafanyabiashara tuko hapa, wengine wana oda kubwa, wengine ndogo, wengine wametoka vijijini. Basi tumeemezwa tu kama hivyo. Tatizo la sukari ni kubwa sana hapa Mtwara.
Sukari nitarajia nipate kama kilo 200, 300 hivi, lakini nipata kilo 100 tu kutegemea na uchache wenyewe wa sukari jinsi gani ulivyo.
Kwa leo kupatikana kwa sukari kwa hii bei elekezi inatupa fursa ya kwamba ni jambo ambalo tunalipongeza kusema ule kweli.
Tunategemea sukari ipatikane kwa wingi ili itupe nafuu wa maslahi ya bei, sababu inaposhindikana kupatikana ina maana bei inaweza kuwa juu hata kama sukari ikitoka kidogo.
Kwa upande wake, msimamizi mkuu wa ghala ndani ya kampuni ya Machinga Jamila Yusufu amesema ujio wa sukari tani 54 utaambatana na tani 60 zitakazopelekwa wilaya za Tandahimba, Newala na Masasi, huku changamoto ya upatikanaji wa mali ghafi hiyo unatokana na wamiliki wa viwanda kutotoa ushirikiano kwa sukari iliyopo.
Hapa tunawauzia kwa wateja ambao ni wauzaji wa jumla na warejareja, kuanzia mfuko mmoja wa kilo 50 ambayo ndio imepatikana hapa, tunauza 130,000 kila kwa mfuko mmoja kilo 50.
Hali hiyo imekuwa tofauti kwa mkoa wa Lindi. Wakati wafanyabiashara mkoani Mtwara wakifanikiwa kupata tani 54, bado mkoa wa Lindi wameendelea kulalamikia upatikanaji wa sukari hiyo.
Kwa hawa Kilombero wakasema kweli kulikuwa na mgao wetu wa sukari pale wa Lindi, lakini umeshachukuliwa. Wamechukua wapi? Akanitajia amechukua Msumba, wamechukua Mohamed Enterprises na wamechukua Muza Oil. Lakini hao wote hao hawana duka wala ofisi hapa Lindi, hata branch hawana.
Hapa ni katika duka pekee la jumla ambao wafanyabiashara wamekusanyika hapa kuweza kujipatia mahitaji ya sukari. Kwa mujibu wa sukari iliyokuwepo hapa, huenda isiweze kukidhi mahitaji ya wafanyabiashara hawa. Kutoka Mtwara, anaitwa John Kasembe wa Azam News.